Hapa na afisa habari wa Young Africans Hassani Bumbuli. Kwanza hongera kwa kutinga hatua nusu fainali, lakini mbona mechi na Geita zinakuwa ngumu sana? Wanaweza Geita?
Hapana, ni kwamba Geita wanaimarika, wameimarika, na unajua hizi timu ambazo zimepanda daraja mara nyingi watu wanazichukuliaga poa, lakini kiufundi sisi timu tukicheza nayo mara ya kwanza tunajua kwamba hii timu ni bora. Kwa tulivyocheza na Geita mechi ya kwanza tu hapa ya uwanja wa Benjamin Mkapa tulijua kwamba ni wazuri. Ndio maana hata mechi ya pili unaona tactics zilibadilika namna ambavyo tulicheza nao kule Mwanza. Na hata leo pia kwa sababu tumeona wameimarika zaidi, mwalimu akabadilisha pia mbinu ya kucheza nao. Lakini ndio hivyo, wameimarika, wamecheza vizuri, wametupa game nzuri sana ambayo almanusura tungewaaga mashindano. Lakini bahati imekuwa upande wetu. Mikwaju ya penalty haina mwenyewe. Tunamshukuru kipa wetu GDR ameokoa penalty mbili. Tunawashukuru wachezaji wetu ambao wamepiga penalty ya kwanza mpaka ya mwisho. Basi tumeshinda na tumesonga mbele.
Kwenye ligi hali ilikuwa sio nzuri sana kwa Simba, wameweza kupata sare ya bila kufunga na Polisi Tanzania. Gap linakuwa sasa alama 10 na toka msimu huu uanze Yanga walisema kwamba ubingwa wa ligi kuu wanaotaka, FA wanaotaka, FA nusu fainali. Gap la pointi 10, mnaenda kukutana nao Aprili 30. Neno gani ambao unawaambia Simba kwamba mkikutana nao kama mtashinda mchezo huo ndio Yanga sasa itakuwa bingwa rasmi, au bado kuna gap fulani ambalo Yanga amepiga mahesabu ya kuweza kubeba ubingwa?
Mimi sina la kuambia Simba. Simba wataambiwa na msemaji wao, wanaye msemaji wao hodari sana. Mimi nachoweza kusema ni kwamba tunakwenda kwenye game ngumu ya tarehe 30 ambayo sisi Yanga malengo yetu ni kuongeza gap la pointi kufika 13. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa na umoja kuhakikisha kwamba tunakwenda katika mchezo huo na kupata alama tatu ili tuweze kutanua wigo wa point au gap la point kati ya sisi na anayetufukuza au wanaotufukuza huko chini, na hatimaye baadaye tuchukue ubingwa kwa sababu ndio malengo yetu. Tayari tumekwisha tinga nusu finali. Pongezi kwetu wote wana Yanga kwa hatua hii. Inaonyesha kwamba dhamira yetu ya kutoa vikombe bado iko pale pale. Hatuangalii ugumu wa mechi ulikuwa namna gani, tunaangalia matokeo ya mwisho yamekuwaje. Kwa matokeo ya mwisho yametuwezesha sisi kusonga mbele. Let's go kwenye mechi inayokuja tarehe 30, tuone namna gani tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Lakini niwaambie kwamba hapa katikati kulingana na program ya mwalimu, kama kutakuwa kuna mechi ya kirafiki, tuje tujitokeze, tuwasupport vijana, tuwape nguvu, kwa sababu hizi mechi za kirafiki kama tutacheza, maana yake tutaongeza utimamu wa mwili kwa ajili kwa wachezaji wetu.
Kwa majeruhi Aucho pamoja na Faisal, mashabiki watoe hofu, majeruhi yao wanaendaje? Wanaweza kaivaa dabi au bado hali sio nzuri?
Sio rahisi kuzungumzia kuivaa dabi au kutokuivaa dabi. Tuna kikosi kizuri ambacho kinaweza kikacheza dabi na kushinda. Swala la msingi wachezaji wetu tumeconcentrate wapone. Wapone kabisa. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kuzungumzia maendeleo kwamba wako katika hali, wapo katika hali hii. Timu ya madaktari tumewaambia wawekeze nguvu na jitihada zao kuhakikisha wachezaji wale wanapona kabisa. Kwa hiyo sasa hivi target yetu sio wao kuiwahi dabi. Target yetu ni wao kupona kwa faida yetu sisi, faida ya timu zetu za taifa, lakini pia faida ya wachezaji wenyewe. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tumewekeza kwenye akili yetu. Kwa hiyo swala la dabi kuwahi au kutokuwahi kwetu alipo akilini, kwa sababu tuna kikosi ambacho ni kipana zaidi.
Okay, cha mwisho afisa habari, ongea na mashabiki wa Yanga, mna wiki 3 kuelekea kwenye dabi na hii mechi ni yenu. Neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao hii ni mechi yenu Aprili 30 na mnahitaji matokeo yote ili muweze kujiimarisha pale juu.
Na mapato pia. Niwaambie wana Yanga tuna alama 10 ambazo tunaongoza ligi kwa alama 10. Kwa hiyo wana Yanga shime tarehe 30, tarehe 30, tarehe 30 ndio tarehe ambayo tunakwenda kuongeza alama zingine 3 ili tuweze kuwa na gap la pointi 13. Tuje kwa wingi, tukate tiketi mapema, kwa sababu sasa hivi hakuna mchezo mwingine yoyote wa ligi kuu. Ndugu zetu wa Ncard nimekwisha ona kwenye poto wamekwisha weka mchezo wa tarehe 30. Tukate tiketi mapema, na tutazungumza na TFF pamoja na bodi ya ligi watangaze viingilio mapema ili tununue tiketi mapema siku 3-4 kabla ya mechi tu tumemalizana na mambo ya tiketi. Siku ya tarehe 30 tunaingia tu moja kwa moja uwanjani. Game itakuwa saa 11 na tunaamini kwamba hakutakuwa na mabadiliko. 11 jioni tuje hapa tupige mbungi hapa, Tuchukue alama tatu tusonge mbele. Na tukichukua alama tatu tunaamini kwamba ndio wenzetu tena watakuwa wanaendelea kucheza michuano yao huko, wakati sisi tunarekebisha mambo hapa Tanzania.
Naona umewafunga na jezi umepewa na umevaa, lakini Zaka alikimbia kule.
Zaka hakukimbia ila tu hatukuonana. Jezi yake tumeituma kwa njia sahihi na naamini kabisa mpaka Jumatatu itakuwa imemfikia. Hii jezi nimepewa na Hapana.
Kivuyo.
Kivuyo alinipa jezi ya mtoto na nilimpa mtoto. Hii jezi nimepewa kwa heshima na Deidi wa Geita, Zahara Michuzi. Kwa nimemheshimu na mimi akaniambia utaivaa, naomba naivaa sasa hivi. Kwa nimeivaa na nimemwambia Geita ni timu nzuri, wakipambana wanaweza kuwa nafasi ya pili au nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi.
Shukuru sana.
Asante.